Beki wao ameposti ameumia? Jibu lililofuata la Ateba ndilo ambalo limeibua vichwa vya habari vingi na watu wengi kuliongelea kitu ambacho amekizungumza Ateba. Ateba alijibu akasema, "Nimeona, but I think he is pretending and afraid of my words." Kwamba ameona lakini anadhani ni anajifanyisha tu na anaogopa yale maneno ambayo Ateba aliyazungumza kuelekea dabi, na maneno aliyozungumza ile siku ya Media Day ndo maneno ambayo Ateba alizungumza hii siku ya Media Day na yamemfanya ambayo yeye ahisi kwamba ile Bacca kuposti ameumia kwenye kifundo cha mguu kwamba ni kuogopa na kuhofia maneno ya Ateba, kuogopa kufungwa na Ateba. Ni mshambuliaji na beki.
Huu ndo utamu wa dabi, si ndio?
Yeah.
Nadhani katika vitu ambavyo walikuwa wanatudhulumu kipindi cha nyuma ni kuzipeleka dabi Morogoro, si ndio, kwa ajili ya kwenda kuweka kambi, kwenda Zanzibar, lakini na kuwanyang'anya simu wachezaji wiki moja kabla ya mchezo wa dabi. Tulikuwa tunawasikia tu wasemaji wa vilabu na siku moja kabla kuelekea kwenye upande wa mechi kwenda kuwasikia ma captain pamoja na makocha wakizungumza uhalisia wa timu. Kwa hiyo hivi vionjo vya nje ya uwanja ambavyo vimekuwa vina trend mitandaoni tulikuwa tunavikosa kwa asilimia kubwa. Na nadhani kwa sasa hivi inaenda kwenda kuongeza ile chachu ya kiushindani. Wakati Ateba anazungumza kwamba lengo lake ni kuwafunga Yanga, lakini pia kuondoka na ushindi wa point 3. Mechi ya Congo dhidi ya Tanzania ambayo ilifanyika kule DR Congo, Ibrahim Bacca pia aliulizwa swala la mtego kama vile vile kwamba mmemaliza mechi, si ndio? Na kuna ujumbe wako kuelekea kwenye dabi. Lionel Ateba amezungumza 1 2 3. Kama mchezaji ambaye unacheza kwenye eneo la ulinzi, una kauli gani ya kumjibu? Akasema yeye aje, tutakuja tupambane naye, lakini akasema focus kubwa ni kwenye mechi yetu ya pili dhidi ya DR Congo. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anaguswa kwa namna yake. Baada ya Ateba kuzungumza, aliulizwa pia na Ibrahim Bacca. Lakini baada ya juzi Ibrahim Bacca kuposti akiwa ameumia mguu, Ateba amekuja amezungumza kitu kama hichi. Na si tu kwa upande wa Lionel Ateba. Jana nilikuwa na angalia moja kati ya TikTok kwa wale wapenzi wa live.
Juma umejiunga TikTok?
Ali Salim, Hapana. Leonard Nyoni, Mohamed Nyoni alinitumia kipande cha Ali Salim. Alikuwa anaongea na mashabiki wake. Mmoja akamwambia naweza nikaweka nyumba kwa ajili ya mechi ya Simba kwamba anashinda kesho kutwa dhidi ya Yanga. Ali Salim akamwambia sio tu kuweka nyumba, unaweza ukaweka hata dunia. Jumamosi tunashinda, si ndio? Kwa hiyo ukienda kwa upande wa mashabiki, kwa upande wa wachezaji wa klabu ya Simba, kila mmoja ana confidence na hii mechi. Shomari Kapombe alikuwa anaeleza jinsi gani ambavyo matokeo ya msimu uliopita yalienda kwenda kuathiri moja kwa moja. Kwa hiyo kila mmoja anaitaka mechi na kila mmoja anajaribu kuweza kuonyesha kwamba anamshawishi mwalimu kuweza kumpa imani na kuweza kuicheza mechi. Ni jambo zuri wachezaji kuwa na confidence. Aishie hapo, hata ukiwasikiliza viongozi Ahmed Ally namna ambavyo wanavyozungumza kuelekea kwenye upande wa hii dabi, unaona kabisa kuna ule umoja ambao mashabiki wa Simba wako nayo, lakini umoja huu unapaswa uendane na matokeo ambayo Simba watakuwa yapata katika upande wa mchezo wa kesho. Nilikuwa namsikiliza mzee wangu mzee Mwenda, alikuwa anazungumza akasema kwamba ikitokea tunafungwa dabi ya 4 mfululizo itabidi uongozi wa Simba uondoke, na maana umeshindwa. Na kama tunakumbuka pia moja kati ya kampeni ya Mr. Mangungu wakati anaingia kwenye upande wa klabu ya Simba, jambo la kwanza ambalo aliwahakikishia, achana na masuala ya ubingwa, jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba Yanga anateseka. Anateseka vipi? Hatakuwa anashinda kwenye kipindi cha Murtaza Mangungu.
Hiyo ndo namna pekee unaweza kuitesa.
Yes, na kuna mama mmoja alimuuliza akamwambia, Bwana Murtaza Mangungu, ulituahidi kwamba utakapoingia wewe basi hatutakuwa tunafungwa na Yanga, si ndio? Lakini sasa hivi sare sisi tunakuwa tunafanyaje?
Tunashangilia.
Tunashangilia. Kwa hiyo na maana jukumu mojawapo la Mangungu ni kuhakikisha kwamba kwenye chini ya utawala wake anashinda dhidi ya Yanga. Na maana akishindwa kushinda dhidi ya Yanga, it means kwamba kwenye yale moja kati ya malengo yake ambayo aliwaahidi wanachama atakuwa amefeli kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni dabi ambayo naiona kwa Simba hii kwa msimu huu wameungana kwa asilimia kubwa, kuanzia mashabiki, viongozi, wachezaji, namna ambavyo wanavyoitaka mechi, Fadlu namna ambavyo anavyoizungumza dabi, unaona kuna kitu ambacho Simba amekitarget ambacho anakihitaji kwenye mechi ya hapo kesho.
Right, tuzungumze uhalisia wa Ateba pamoja na Bacca pale ambapo wanakutana. Nani anaumia hapo?
Well, Mi nitapenda kuignore vitu vyote ambavyo vinafanyika kwenye build up kuelekea build up ya huo mchezo. Sijui ukaumia au ukatoa kauli gani. Nitataka kuamini zaidi pale ambapo watakutana kipi kitakuwa sahihi, kwa sababu hawajai kukutana of course. Ateba amekuja kati ngao ya hisani ilikuwa imeshachezwa, hajai kukutana na klabu ya Young Africans. Nitaacha na nitakuwa na akiba ya maneno mpaka pale ambapo mchezo utakapoamua na nani atakayeibuka kidedea kwenye huo mchezo. Lakini ni ndo Afrika, ndo Tanzania ilivyo kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, na wachezaji wa kimataifa nao wameanza kubai ni kuingia na kuishi kwenye Yaani kwenye zile propaganda za kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, na ndo kacha yetu kama mlivyowahi kusema.
Kwenye mfumo.
Lakini mimi so fan mkubwa sana hivyo vitu, kwa hiyo nitaacha ubora uamue kwenye pitch, na atakaye kuwa bora siku hiyo afanye kazi yake kwa ubora mkubwa na aibuke na matokeo.
Hans Rafael amewapa nafasi Yanga kuondoka na alama 3 kwenye mchezo huo, na amesema.